Kibunda cha fedha kwa mwamba unaambiwa tayari kimeshuka na Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa klabu ya Simba alihitaji kuweza kupata kikao maalum na kikao binafsi kati ya yeye pamoja pia na Clatous Chota Chama baada ya kuonekana kwamba aliweza kugoma kusaini mkataba mwingine kwenye klabu ya Simba. Japokuwa watu wengi wanajiuliza na wanakuwa hawana majibu sahihi kwamba ni nini ambacho Mohamed Dewji anashindwa kufanya replacement, yani kufanya mbadala wa mchezaji Clatous Chota Chama na kufikia hatua ya kuweza kumng'ang'ania, kwa sababu mpaka this time around ni kwamba taarifa tulionayo kwamba tayari Mohamed Dewji ameweka kibunda kirefu, yani ukisikia mshiko mnono basi kwa Clatous Chota Chama, na ameweza kuahidiwa na klabu ya Simba kwamba endapo atakubali kusaini mkataba mwingine kwenye klabu ya Simba basi na kama ilivyokuwa kwa mujibu wa wakala wa Clatous Chota Chama kwamba anahitaji kulipwa yani kwa mwezi zaidi ya shilingi milioni 50, lakini pia na mkataba wake uweze kuboreshwa kwa zaidi ya milioni 700 na kuendelea. Basi ni ishu ambayo Mohamed Dewji anajaribu kuweza kuisolve na kuhakikisha kabisa kwamba mwamba anasaini, japokuwa kumekuwa na uzito mkubwa sana, yani ukiachana na viongozi wa klabu ya Simba, lakini na hata ule ushawishi wa baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba kuweza kumhitaji Clatous Chota Chama aweze kusaini mkataba mpya, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, kwa sababu tayari upande wa pili wameonekana kabisa kuweza kumshawishi kwa asilimia kubwa sana kwenye klabu ya Wananchi. Hivyo nafikiri cha msingi ni kwamba tuendelee kudrop zile comment, lakini pia ushauri, maoni kuhusiana na hiki ambacho kinazidi kuendelea. Na je, unahisi baada ya Clatous Chota Chama mchezaji gani anaweza akawa ni placement kwa upande wa Clatous Chota Chama? Japokuwa kuna wengine wanakwambia Joshua Mutale, lakini mimi kama mimi ningependelea uweze kudrop ushauri, maoni na comment za hapa na pale kwenye channel yetu.